Baada ya kusema hayo, nilikuwa na maneno machache matatu uniruhusu. Mzee Butiku yuko hapa na nashukuru yuko. Mzee wangu, shikamoo. Wakati kina Mzee Butiku wanaongoza nchi hii pamoja na Mwalimu, la msingi walidai uhuru, na walidai uhuru kwa sababu kulikuwa na utawala uliokuwa unawaonea babu zetu na wazee wetu. Miaka 60 nyuma, mimi nilikuwa mwanafunzi mdogo. Sasa uhuru tulivyosomeshwa pale chuo kikuu, kulikuwa na somo linaitwa development study. Hata mimi nilikuwa science, tulikuwa lazima tulisome. Uhuru una daraja tatu. Ya kwanza ni kuondoa utawala wa kigeni, inaitwa struggle for self determination. Tulikuwa Zanzibar tunatawaliwa na Waarabu, huku Tanganyika tukitawaliwa na Wazungu, Waingereza, Wajerumani. Sasa hawapo. 61 ukapatikana uhuru wa Tanganyika, 64 Zanzibar ikapata serikali ya mapinduzi. Ninavyoamini mimi kama kijana kwamba babu zetu waligombana ili sisi kizazi cha leo ndio sie tuishi maisha ya heshima, maisha ya uhuru, maisha yenye usalama, maisha ya kupendana, maisha ya kujua kwamba sisi sote tuna haki. Hiyo ilikuwa ndio lengo la babu zetu. Sasa baada ya kupata uhuru ule, stage ya pili ilikuwa ni freedom of assembly, uhuru wa kukusanyika tukafanya maamuzi kwa vile tunavyotaka, kama hivi tulivyo, kutoa maoni, kukosoa, kushauri. Hiyo ni stage ya pili. Lakini stage ya tatu ninavyoiamini mimi ni kuwa na uwezo wa kauli. Uwezo wa kauli unasimamiwa na uchaguzi wa demokrasia, uchaguzi wa kwenda kwenye kisanduku cha kura ukasema huyu tunamkubali, huyu tunamkataa. Waliokuwa wengi wakaambiwa, basi wewe tangulia kwenye serikali utuongoze. Baada ya miaka 5 tunarudi tena. Miaka 5 imeshafika, tunakwenda kwenye kisanduku cha kura. Tupo vyama vingi. Sasa kwa kipindi fulani, sitaki kusema, lakini mambo hayajaenda vizuri. Sote tunajua kwamba pamoja na mengi mema tunayofanyiwa na serikali, lakini hatuwezi kukataa, mengine kuna shida. Sasa NCCR, ACT, Chadema, CCM tunakwenda kuchagua viongozi. Tunachoomba walioko kwenye utawala watuache kuchagua viongozi tunaowataka kwa hiari yetu, Na yule tunayemkubali aendeshe nchi hii. Baada ya miaka 5 turudi tena tukampime kafanya tuliyotaka au hakuyafanya. Sasa ndugu zangu, sichukue muda. Ndugu Mbatia, umoja, utu, mimi naongeza na mashirikiano. Ulipojitambulisha ulijitambulisha kwamba tulikuwa na UKAWA, tulifanya vizuri kama vyama vya upinzani, lakini najua kwamba katika wahanga walioumia vibaya sana ni chama cha NCCR. Na si vizuri kusema machungu uliokuwa ukiyapata mara nyingine tukinong'ona, lakini mimi naamini kitu kimoja, no pain no gain. Hakuna kufanikiwa kama hujaumia. Mumeumia NCCR. Mzee kasema hapa ndio mama wa mageuzi. Msisahau wakati wa Mrema kikivuma hivi. Sasa sisi ACT tunaamini mashirikiano pamoja na machungu mulionayo, ili tuweze kushindana na chama tawala, tunahitaji mashirikiano. Naomba hilo katika deliberation zenu mulizingatie. Mzee amepiga 5P, mimi na miaka zaidi ya 20 kwenye upinzani, nilikuwa handsome boy na ndevu nyeusi, leo naanza kuwa na kongwe. Kilichonifanya niendelee kubaki ni kwamba kina babu zetu walitupigania na sisi tupate heshima. Wengine wetu tumekota heshima ya utu wetu ule, tumekosa heshima. Tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko makubwa ni kulinda utu wetu. Utu. Mimi I don't give a damn who is in the State House. Sijali. Nachojali kilichonifanya niendelee kuwa kwenye mageuzi, kwamba nahitaji kuheshimiwa, kwamba na mimi ni Mtanzania kama alivyo mwingine yoyote. Naposema salamu aleikum, naomba pasipoti, nisianze kutizama ni mwekundu, ni buluu, ni mpinzani. Ni haki ya kuzaliwa. Waheshimiwa, mimi sio mfunguzi maalum wa mkutano huu. Naomba niwashukuru na watakia heri, na mimi ni mwana nayependa kusema sana, maana miaka 5 sijasema, munisamehe. Nawatakia kila la heri katika mkutano wenu na ACT pamoja nami. Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma, Na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.